Mpenzi watazamaji, nakukaribisha katika kipindi kingine tena cha kufahamu gari yako. Leo tuna gari nyingine mpya kabisa, ni Mitsubishi Pajero, ni SUV, ni moja ya magari ambayo yako kikazi zaidi. Kuna SUV zimegawanyika, kuna mini na kuna magari mengine makubwa haya, ila lakini ambayo leo tunaenda kuongelea ni mini SUV. Basi tuende kwa pamoja tuweze kuifahamu gari yetu. Hii ndio gari yetu yenyewe, ni Mitsubishi kama tulivyoongea hapo awali, Mitsubishi SUV. SUV maana yake ni Sport Utility Vehicle. Hii gari inatumika kwa ajili ya matumizi ya kawaida, unaweza kutumia kwa ajili ya matumizi yako ya aidha kwa safari za kawaida, au unaweza kutumia pia katika safari kama za au kufanyia mashindano. Inafaa katika hali zote. Ni gari ambayo unaweza kutumia kwa shughuli za ofisini, hata katika shughuli za shamba. Pia ni four wheel drive. Rangi yake mnavyoiona ni dark blue au tunaita ni metallic dark blue. Hii hapa inang'aa. Unaweza kukaa tukaizunguka gari kidogo tukaweza kuiona. Ni moja ya magari machache sana na moja ya magari bora sana katika mwaka. Hapa mbele tumewekewa ni GDI ambayo inamaanisha gas differential. Hii inamaanisha kwamba mafuta yanatoka moja kwa moja kutoka kwenye tanki yanakuja kwenye engine. Kwa hiyo nguvu ya gari inakuwa ni kubwa zaidi wakati.
Ngoja urudie. Gasoline direct injection.
Unaona?
Urudie kuanzia hapo uende na turbo.
Hapa mbele
Direct. Direct. Gasoline direct. Yani gasoline si mafuta, afu direct injection. Yanakuwa injected direct.
Hivi imepigwa GDI ambayo ni gas direct injection au gasoline direct injection, na pia na turbo. Hii ni nembo ya turbo na gari yenyewe ina turbo peke yake. Ina turbo, ina taa mbili hapa kubwa ambazo zinakupa mwanga wa kutosha. Hapa kuna fog light. Fog light, gari ni GD G nani DR hapa inaonyesha gari mpya kabisa. Hapa tuna kioo chetu darubini ambacho wakati tunaendesha unaweza kutumia kuangalia darubini ya bodi. Gari bana mzee, tumeichukulia Dubai, ni mpya kabisa. Tumeichukulia Japan, I mean. Ni mpya kabisa, mpya kabisa. Ni gari ambayo imechukuliwa na Japan, ni mpya kabisa. Tumeagiza kutoka Be Forward. Nadhani naanza kuona picha ya Be Forward hapa.
Ehe.
Hii ni spare tire yetu, au tumetengeneza spare wheel. Endapo kama umepata tofauti ya tairi, unabadilisha tu tairi yako. Hapa naweza nikafungua mlango kwa kutumia funguo hii hapa, au naweza nikafungua kule mbele. Mlango ni automatic ndugu yangu, unaushika tu kwa mkono. Kwa ndani ndivyo inavyoonekana, muonekano ni mzuri, muonekano unang'aa kabisa. Hapa hivi ni kwa ajili ni toolbox yangu hapa. Unaona kama kuna fire extinguisher nimeweka, kuna bisibisi, kuna reflector. Hii ni spana kwa ajili ya nani? Gear, na ile kule ni jack kwa ajili ya kunyanyulia vitu. Ndani muonekano wa nyuma uko vizuri, unapendeza. Wakati wa kufunga, wakati ndio kama nimetoka kazini, nimetoka wapi, nafunga mlango wangu pap, afu na lock kupeleka mbele hivi. Hapo nimelock. Lakini wakati wa kufungua narudisha tu hivi. Mambo yanakuwa ni marahisi zaidi. Ndani ya muonekano wetu wa gari ndivyo hivyo. Muonekano ndani ya gari inapendeza kabisa.
Muonekano very simple. This one is open set. Hii ni redio yetu ambayo iko hapa. Redio yetu ni redio imekuja na two option. Kuna band. Band hii pia inaweza kutumika kama kwa wale yani kwa kizazi sasa hivi watu hawafahamu hivi vitu. Kwamba zamani kwa tunatumia radio cassette ambao unaweka tape ile, lakini baada hapo ikaja radio CD tumewekea pia hapa hivi. Lakini sasa hivi pia tuna flash. Unaweza kuweka flash yako hapa hivi, nadhani hata memory card pia unaweza na kuiweka hapa. Hii ni screen yetu. Gari ni simple, ukikaa ndani unakuwa comfortable. Kwa sababu magari mengi sasa hivi madogo haya yamekuwa hayana comfortability. Unakuta mtu ana gari kidogo lakini akikaa huko ndani bana hata masaa mawili matatu akitoka anakuwa amechoka kweli. Lakini hapa hivi uko comfortable kabisa. Uko comfortable. Hapa hivi kuna gear yetu ni automatic. Gear ni simple na inaweza kutumika na mtu yeyote. Lakini pia kuna gear kwa ajili ya four wheel drive. Hapo kama umetembea kwenye matope au uko katika mizunguko yako ukutana na matope, ukiangalia barabara zetu sasa hivi wakati mwingine maji yanakuwa yamejaa sana, basi unaweka tu na una switch kwenye four wheel drive mode. Baada hapo unakuwa unatembea kama kawaida na wala hata hamna shida yoyote. Hapa nikiweka ufunguo wangu tu hapa hivi mambo yanakuwa tu fresh. Ngoja tu weke funguo yetu hapa, ina alarm hapo hivi inaonyesha kabisa kwamba funguo nishaziweka. Lakini ukiachana na hapo hivyo, kabla kwenda kuwasha, hapa tuna sunroof unavyoiona. Ina option, unaweza kuifungua au kama kuacha kuifungua. Ukitaka kufungua unatumia hapa, unairudisha hivi, na kama unafunga unarudisha hivi. Hapa hivi nimeweka, najaribu set hapa. Nadhani unasikia gari ni jino moja tu. Jino moja, haihitaji kusukuma wala nini.
Power on. The Bluetooth device is ready to pair.
Na inaongea yenyewe na kushtua kabisa kwamba gari tayari ushawasha.
The Bluetooth device is connected successfully.
Hapa tusikilize mlio wake kidogo, kama mlio wake unapendeza au vipi. Hii nimekuambia kwamba ni sport utility vehicle. Hata mlio wake tusikilize kama kweli mlio unaendana na gari husika au sio. Nadhani mlio umeupata mwenyewe. Nadhani mlio umeusikia. Sasa tunaenda katika bonnet yetu kule mbele. Tunaenda kuangalia bonnet. Tunaenda kuangalia bonnet yetu ndani ina nini. Utafungua bonnet yako. Navuta tu kidude hapa. Ni simple. Lakini hapa hivi ina option kwamba unaweza kubadilisha steering au unaweza kuamua kuishusha steering yako. Sasa kwa sababu tunaenda kufungua bonnet yetu, basi ngoja tu switch off kidogo. Tutaenda kuangalia kule mbele. So kwamba tuna switch off hapa, gari ni bovu hamna. Na switch off kwa sababu gani? Ya kelele, ili kwamba tuweze kukaa na kuweza kusikilizana vizuri. Hii ni handrest. Handrest yetu iko hapa hivi, lakini pia ina option mbili. Unaweza ukairudisha nyuma hivi, ikatumika kama sehemu ya kuhifadhia baadhi ya vitu kama kikombe au maji au chupa, mtu anakunywa soda akaamua kuweka hapa hivi. Lakini pia unaweza ukaamua ukaendesha ukaamua kulaza hivi. Unaweza kusogeza kiti chako mbele hivi au kuamua kurudisha kiti chako nyuma, ni kutokana na wewe mwenyewe unavyotaka. Lakini pia kuna sehemu ya kulaza kiti. Hapa hivi nimeamua kulaza kiti. Nimeendesha kutoka safari ndefu, nimeamua kupumzika kidogo. Nalaza kiti. Lakini pia ukiachana na hayo yote, kuna sehemu nyingi tu za kushika. Hii hapa ni handrest ya kushika mkono hapa, kuna hii hapa inatumika pia na mtu wa nyuma huko. Sasa twende katika bonnet yetu. Hapa hivi kabla kwenda kwenye bonnet, hii ni economy na kuonyesha kwamba hapa hivi inakuonyesha kwamba mafuta yako yamebaki kiasi gani. Kwa hiyo hata hamna, sio kwamba unaendesha tu gari unashangaa umeishiwa na mafuta hata hujui mafuta yameishaje ishaje. Hii inakuonyesha kabisa kwamba mafuta yaliyobaki bana yanaweza kutumika katika kwenda umbali wa kilomita 7. Kwa hiyo mwenyewe unajua kabisa hapa hivi natakiwa nijiongeze. Gari yetu ni CC 1800, inatumia petrol na utembeaji kwake mafuta, ulaji wake mafuta inatumia lita 1 kwa kilomita 13. Kwa hiyo ni very economic. Nadhani kila mmoja anaweza akamudu.
Kilomita 13 ni mbali sana kwa lita moja, lakini hata ukiweza kupunguza kusema kilomita 10 labda kutokana na barabara au foleni, basi inatosha kabisa, kwa sababu kilomita 10 nao pia ni ndefu sana kwa lita moja. Kwa hiyo kama unaenda umbali mrefu kama natoka hapa hivi labda mpaka Dar, mbona kama actually kilomita 800 natumia tu lita 80. Umeona? Lita 80 ukizidisha kwa bei sasa hivi shilingi 2000 kama 160,000. Ni mafuta ambayo ni economy kabisa, lakini ukiangalia hapo umebeba mtu mmoja mbili, au mwingine tatu na mwingine nne. Unaweza kuweka mtu mwingine watano. Kama watu watano umewabeba kwa laki moja na ngapi? 160,000, ambayo ni mafuta tu umetumia. Ambapo kama kwa nauli ya kawaida sasa hivi ni kama shilingi ngapi? Shilingi 40,000 mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa watu watano kama 200,000. Bado wale watu wajala njiani, umeona? Kwa hiyo inakuwa gharama ni nafuu sana. Kwa hiyo wakati mwingine tunashauri kwamba watu wanunue magari kama haya. Ni moja ya magari mazuri sana. Sasa tuende katika boneti yetu mbele tuangalie kuna nini. Kwa katika boneti yetu nipigwe chata kubwa iliyoko hapa ndio iliyoko hapa ni G DI. Sasa kuna watu wengine wanaweza kudhani kwamba labda imekaa engine ya Vesti. Hii ni engine yake yenyewe. Mitsubishi GDI. Hapa tuna hii ni kwa ajili ya kuweka maji ya wiper. Hii maji ya power steering. Radiator yetu iko hapa imekaa imetulia kabisa. Radiator imetulia kabisa. Engine yetu hapa ni nzuri safi. Hii ni mavumbi tu kidogo. Lakini na betri na hapa pia ina charge yake. Hii gari ni electronic, ni gari la umeme. Kwa hiyo vitu vingi vinaendeshwa kiumeme umeme. Kwa hiyo imezidi kurahisishwa zaidi. Hii ni control unit yetu ambapo hapo inaonyesha taa zote na vitu vyote viko hapa. Hii ni turbo. Tulichokuwa tunakiona hapa ndicho hichi hapa. Hapa hewa inaingia, inachujwa, inajirudishia. Hapa bado sija.
Ndani.
Tumemaliza. Basi hapo kati kati.